Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa tukienda kumwongelea Wydad Casablanca, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi ambao kwa upande mwingine umeweza kuonyesha mwangaza wa klabu hii kuelekea hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ifahamike klabu ya soka ya Simba Sports Club katika kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza nafasi kadhaa, lakini nafasi hizo hawakuweza kuzitumia. Lakini katika dakika ya 31 kupitia kwa Jean Baleke Off, mchezaji ambaye anaonekana kuwa tishio kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya Kibu Dennis kupiga shuti na yeye kupress mpira na kuifanya Simba kuongoza kwa bao 1-0 katika kipindi cha kwanza, na mpaka kipindi cha pili kinamalizika, basi klabu ya soka ya Simba pamoja na Wydad Casablanca, mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa Simba wametanguliza mguu mmoja ndani kuelekea hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itaweza kumtoa Wydad Casablanca, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako. Je, Simba wafanye kitu gani katika mchezo wa marejeano kule Casablanca Morocco dhidi ya Wydad hawa ambao wanaonekana kuwa ni tishio wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani? Sasa katika mchezo huu mara baada ya kumalizika, tunaona takwimu za dakika 90 zinaonyesha Simba ndio walioweza kuutawala mchezo huu wakimiliki mpira kwa asilimia 52, huku Wydad wao wakimiliki mpira kwa asilimia 48. Kwa upande wa fouls, Wydad walicheza faulo 17, Simba akicheza faulo 12. Offside, Simba alipata offside 2 huku Wydad akipata offside 1. Kwa upande wa kona, Wydad walipiga kona 8 huku Simba wao wakipiga kona 2. Na ikumbukwe shuti ambazo Simba amepiga ni mashuti 15, matatu yakilenga lango, moja likiwa ni goli, huku wao Wydad wakipiga mashuti 8 langoni na matatu yakiweza kulenga lango la kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini hawajafanikiwa kupata goli mbele ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na Wydad Casablanca kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, basi Simba wameweza kupeperusha vizuri bendera ya Kitanzania ukiwa ni mchezo wao wa kwanza. Sasa kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, kama kawaida yake ameendelea kuiunga mkono klabu ya soka ya Simba kwa jinsi ambavyo wanafanya vizuri. Ifahamike tulimshuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa kila goli moja ambalo Simba walikuwa wakilishinda katika hatua ya makundi, ambapo tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kuvuna zaidi ya milioni 30 za Kitanzania kutoka kwa magoli ambayo waliweza kuyafunga dhidi ya timu ambazo walikutana nazo hatua ya makundi. Sasa katika hatua hii ya robo fainali mama ameweza kuongeza mzigo kidogo. Kwa hiyo Simba mara baada ya kufunga bao moja siku ya leo wameweza kuingiza kiasi cha shilingi milioni 10 fedha taslim za Kitanzania kwa kuweza kufunga goli moja. Kwa hiyo tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kupendezwa na kitendo cha klabu ya soka ya Simba kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo ameweza kuikabidhi klabu ya soka ya Simba kiasi cha shilingi milioni 10 kwa goli moja ambalo wameweza kulifunga dhidi ya Wydad Casablanca. E bwana, enda eneo la comments ka comment kuhusiana na Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa kiasi cha shilingi milioni 10. Kama mwana Mtanzania, kama ni mwanafamilia Simba, unajivunia vipi uwepo wa rais huyu kwa jinsi ambavyo anaunga mkono Masuala ya michezo tunashuhudia anajitoa kweli kweli. Ni vitu ambavyo vinawafanya wachezaji kujituma uwanjani. Nenda ka comment hapo eneo la comment. Asante, bye bye.